Karibu sana Dayna,
Asante.
tujaonana miaka.
Nitokea mwaka juzi, si mwaka jana.
Eh, lakini naona una mambo sio mabaya.
Ya, tunaonana lakini sio mabaya ya kiukweli, namshukuru Mungu, mambo sio mabaya, tunaendelea kupambana, tupo tunapigana.
Ete, au sio?
Yeah.
Umeachia wimbo mzuri sana, naupenda.
Oh, asante.
Angejua Mr. T Touch nini kafanya production, sio?
Ya, T-Touch katisha sana. Ndio wimbo nafikiri ni wimbo wa kwanza T-Touch kutengeneza Zuku.
Ah,
Ya, kwa hiyo kafanya kitu kizuri sana. Mimi pia nimependa sana. Amenipa nguvu ya mimi kufanya kitu kizuri zaidi.
au sio?
Mm.
Ni wimbo wa unahusu nini?
Angejua ni wimbo unaohusu mapenzi, lakini ni mapenzi ambayo yana mateso, yana manyanyaso, yana maumivu sana ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ni kutokana na inapotokea unampenda mtu, unamthamini mtu, lakini yule unayempenda hatambui thamani yake, wala hajui kwamba unampenda kiasi cha wewe kuwa unaweza kuwa na maumivu na hivyo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni wimbo wa namna hiyo, lakini pia katika huo wimbo kuna mafunzo ndani yake kwamba pamoja na kwamba unayapitia hayo, lazima umtumainie Mungu kwamba maybe ni mapito tu, mtaenda mtakaa sawa, ipo siku mtakuwa sawa.
Yeah. Okay.
Na pamoja na hivyo pia hatupaswi kulalamika kwa watu maumivu ambayo tunayapata.
Mm.
Tunaweza tukawapa watu nafasi hiyo kutumia kuja kutuumiza zaidi. Na pia haipendezi mambo ya ndani kwenda kutoa nje. Unajua unaweza kukuta hivi unaumia, unajikuta unatamani tu kuongea ongea na mtu at least hata akikwambia kaneno fulani unahisi kama ni faraja, lakini si vizuri pia kutoa maneno nje.
Yeah. Mm.
Na ndio maana kuna sehemu kunasema naomba, sitaki kuimba kwanza.
Mm. Mm.
Naomba Mungu nipate nafuu, utulie kwangu.
Mm. Okay.
Unaona? Maana ninakata kitunguu, macho yako juu, machozi kwangu. Sisi wanawake tunaopika jikoni mara nyingi, hata wakaka najua wanapikaga, lakini ni mayai tu na kitunguu.
Mm. Mm.
Kwa wanapika yeah, ukikata kitunguu unalia, lakini huwezi kukiacha kukata paka umalize, kwa sababu unahitaji kukitumia.
Nishawahi kupika sana, kwa hiyo najua. Eh, eh, yeah, yeah.
Na kwa sababu unajua unalia, sio kwamba kesho hautakata, kesho tena utakikata.
Mm.
Utalia lakini huwezi kuacha, lazima tu inabidi unakata huko. So hutaki kukiacha, lakini utafanyaje? Lazima ukate. Nakwambia nakata kitunguu, macho yako juu, machozi kwangu.
Mm.
Na kuna sehemu na nini, sitalalama, yani sitajuta, sitajuta wala sitalalama kokote, nitasema na moyo wangu.
Mm. Mm.
Au labda nimuulize Mola, lipi fungu langu?
Mm. Au sio?
Yeah. Kwa hiyo kuna maneno ambayo ukiyasikiliza vizuri unaweza kujikuta na kufanya uwe na ujasiri wa kuvumilia mapito yako huku ukiomba Mungu akurekebishie kila kitu kikae sawa.
Mbona umeandika kiufundi sana? Wewe umeandika mwenyewe kila kitu?
Yeah, kila kitu nimeandika mwenyewe kiukweli.
Umepata msaada wote? Mm.
Na naweza kusema kwamba nashukuru Mungu kila siku nazidi kukua na inanifanya kujitambua kwamba mimi ni mwandishi mzuri sana, kwa sababu mwanzo mimi nilianza kurap, na
Mm. Oh yeah, kweli. Mm.
ukiwa rapper lazima uwe mtunzi mzuri.
Kweli.
Ukiwa rapper, kwa sababu mimi nilikuwa rapper, kuna kipindi ambapo nilikuwa niko kabisa nifanye project na kina AY.
Ah.
B Hit walinichukua kama watu ambao wanatakiwa kufanya nao project, lakini sema kuna vitu vingi vinatokea katika safari yetu, haikufikia huko.
Mm.
Na nakumbuka AY alikuwa kuna mashairi naweza nikamwandikia kwa sababu hapa mazuri sana, ila ongezea hivi, ongezea hivi.
Yeah.
Kipindi hicho mimi ndo hata kipindi hicho ndo nilitoa sijui mafungu ya nyanya, hata video haina.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa bado niko mchanga, lakini kuna watu ambao walinielewa.
Ah, enzi hizo. Mm. Yeah.
Na ndo kipindi kile ilikuwa nachukuliwa mimi, nilikuwa nachukuliwa na Punch.
Waliona.
So tukawa kama wanatuangalia kwanza ili tuone yupi anaweza, mimi naweza kuingia serious moja kwa moja kwenye level au ikawa vipi.
Ah, sawa sawa.
Sasa mimi ilikuwa Punch kwa sababu alikuwa yuko Dar, ilikuwa rahisi kuwa nao karibu paka akaenda.
Mm.
Mimi ilikuwa ni shida kwa sababu nilikuwa niko Morogoro. Kwa hiyo nikija huku kama ni wiki natakiwa nikae wiki Dar.
Okay, sawa. Mm.
Alafu kwa sababu na wao ndo wanataka kuhakikisha je tunaweza tukakuchukua, hawezi kuprovide kila kitu. Kwa hiyo kuna vingine unafanya.
Yeah, yeah.
Alafu na mimi ni mtu ambaye nilikuwa na misimamo fulani, unajua hip hop nazo nyingine zinatuharibu dada.
Eh,
Yaani misimamo fulani kwamba mimi mbona mkali tu, afu mbona kama wananiweka aibu kama vipi hivi, yani unajua au ananichukuliaje au hivi.
au sio? Eh, eh,
Alafu sasa nikijiangalia na vile mnyonge, sina hela, siko hivi, yani naona na kama nanyanyasika sana.
eh.
Mwisho siku nikaona ngoja tu nikaacha, yani nikajikuta mwenyewe tu nimeacha kimya. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini ndio maana nasema hiyo zote ni njia na kila kitu kina sababu yake. Mwisho wa siku nikaendelea katika kupambana kwa njia nyingine, mara nivute kwako hiyo ikaniweka kwenye ramani. Sasa watu wakaona kumbe kuna mwimbaji, lakini mimi nilikuwa sijijui kama naimba na wala mimi nilikuwa sijikubali kama mimi ni mwimbaji zaidi ya kurap.
Mm. Okay.
Yeah.
Na haujaonyesha dalili zozote za kupunguza mwendo kwa sababu yani kila wimbo ukiutoa unakuwa una ukali wake. Yani sijawahi kuona umeteleza na yani spidi yako Naipenda sana.
Kweli ni kweli kabisa. Nashukuru, asante.
Au sio? Yeah, so sasa hivi uko chini ya management gani? Au uko mwenyewe?
Siko na management kabisa. Na hicho kitu nikiambiaga watu wanashangaa unawezaje?
Mm.
Lakini siko na management kiukweli.
Eh, una fight mwenyewe.
Na fight mwenyewe tokea video yangu ya I Do nilifanya mwenyewe na nashukuru Mungu ilienda ikaniongeza sana, ikaniongezea sana nani.
Eh. Mm.
Naweza kusema ilinifungulia sana milango ya nje kama mliona Kenya, Nigeria, Uganda, wapi ilifanya vizuri sana.
Mm. Yeah. Mm.
Na ndio maana nikawa kimya kwa sababu nikawa kama unakumbuka pia kuna kipindi nikawa kimya muda mrefu sana. Kwa sababu nilikuwa nafikiria nawezaje tena kufanya kitu kingine mimi kama mimi kikaizidi I Do.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Mungu akajalia katika kujibana katika kile kidogo tunachokipata, Mungu akasaidia nikafanikiwa kufanya video yangu nyingine. Ni kazi ambazo nazifanya mwenyewe, sema tu siwezi kusema niko mwenyewe kama mwenyewe kwa sababu niko na watu ambao nawategemea, wananisupport ukiwa mmoja wapo.
Mm. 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 Ah.
Kwa hiyo yani ni heri kuwa na watu ambao wanakusupport wengi kuliko hata kuwa na meneja mmoja ambaye labda anaweza akakustress afu ukashindwa kufanya vizuri kazi.
Yeah, yeah. Mm, kweli.
Kwa hiyo mimi watu wanaonizunguka, watu ambao wanasupport kazi zangu ni watu ambao naona ni wana umuhimu sana kuliko hata kuwa na meneja mmoja ambaye atakuwa tu anakupa hela kufanya vitu alafu mambo mengine hayaendi vizuri.
Mm. Au sio?
Yeah.
So baada ya Ungejua, nafahamu kwamba bado inafanya vizuri zaidi, lakini mara nyingi msanii unakuwa una competition na unakuwa una kwenye ushindani na ngoma zako mwenyewe, unatokaje kesho?
Yeah. Kweli kweli. Yaani
Mipango ikoje? Labda mna collab manini? Sababu tunaona kila mtu sasa hivi anafanya hivyo.
hii imetokea kwa mara ya kwanza. Mimi nikishatoaga nyimbo naweza nikakaa hata miezi miwili mitatu siingii studio.
Eh,
Mimi sijui ni yani mimi niko tofauti.
eh,
Kuna wasanii ambao wanaingia studio kila siku wanarekodi.
mm,
Lakini mimi siko hivyo. Yaani mimi nikiingia studio mpaka niwe na mood ya kurekodi.
okay.
Kwa mara ya kwanza sorry.
Eh,
Kwa mara ya kwanza naweza kuona kwamba tayari niko na kitu ambacho nafikiria kuingia studio next week.
ah,
Wakati ukiangalia wimbo wangu ukiingia saa YouTube unaona kabisa una 1 month, yani hujaongezeka, kwamba inawezekana ni mwezi na wiki kadhaa hivi na wiki mbili tatu, lakini bado, lakini tayari na kitu kingine ambacho nikikaa hata mimi mwenyewe nikiwa nimejirecord nasikiliza nasema ya sasa hii hata ikija kwa hii inawezekana.
mm, eh,
Na kitu kingine kikubwa pia wimbo wangu hauna muda mrefu pia bado uko na kuna watu wengine, kuna DJ mwingine sitaki kumtaja leo ni nani, kuna DJ mwingine mkubwa mkubwa sana Uganda.
mm,
Ameupenda na anapenda sana nyimbo yangu, ni mtu ambaye ananisupport sana sana Uganda.
ah,
Anataka kufanyia remix kwa ajili ya version ya Uganda.
ah, mm,
Na ni DJ ambaye naweza kusema ni DJ ambaye kwa Uganda, yani kuna watu wengine wanashangaa unaongeaje naye?
mm, ah, mkubwa.
Yani why sana. Kuna wasanii kama watatu wananiambia ni yule sisi tukitaka kuachia kazi ndio tunaweza tukampelekea manager na nini, no. Yes, inaenda.
Ah, eh, yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye karibu na tena mwenyewe alikuwa aliniambia nimependa nyimbo nataka nitakutengenezea kitu fulani.
Mm,
Unajua yani nasikia huwa akiamua kuchukua kazi ya huku akaiweka kwenye beat yake, akaiweka na jingo yake.
mm, mm, mm.
Yaani utaipenda tu kazi zake.
Ah.
Kwa hiyo tusubiri. Nafikiri ni njia nyingine ambayo inaweza kusababisha kazi zangu zikazidi kwenda mbali zaidi.
Yeah, sure.
Yeah.
Na kuna wakati tulikuwa nasikia unaongea na Cindy yule, ikawa ilifikia wapi?
Yes. Cindy jamani, sijui kwa nini. Yaani naweza kusema tu Mungu ana kila sababu.
Mm,
Sijui ni kitu gani.
mm,
Sina kitu kabisa cha kusema kwamba kitu hichi ndio kilifanya nishindwe kufanya kazi na Cindy. Kwa sababu kuna kipindi nilishajiandaa kabisa, nikawa nimeshaweka bajeti zangu vizuri.
mm, mm.
Na uweza mimi Cindy ni mtu ambaye nilikuwa nikienda Uganda mimi nafikia kwake, sifikii hotelini.
Ah, mshikaji.
Yaani ni mtu ambaye tumekuwa washikaji sana. Ananiambia mama ukija Uganda uje tu tufikie. Mwenyewe anambia tukija ukuje tu.
Eh.
Ufikie nyumbani, hakuna kufikia hoteli. Sio nini, yaani vitu vingi sana. Lakini ile kila nikitaka kwenda lazima kinatokea kitu.
Ah.
Yaani kila nikitaka kwenda kinatokea kitu. Yaani mpaka kuna wakati ilikuwa ni kabla hata ya video ya I Do.
Mm.
Mpaka nikaona basi nikaacha nikafanya video. Nifanya video. Katikati tena kuna kipindi nikataka kwenda, kana yeye sasa akawa anatua. Kwa hiyo nikawa na hela siku hizi unajua ya mimi najua nasemaga mara nyingi kwamba hela Tanzania tunaweza kuweka hela ya kodi tu kwa sababu tunajua, lakini kuweka hela eti hivi hivi kwa sababu sio kwamba hatupendi, majukumu yanakuwa mengi na kipato hakiwi kingi cha kukihifadhi kiasi hicho.
Ah. Mambo mengi sana. Yeah, kweli kweli kabisa.
Kwa hiyo unajikuta mtu unaona yani ikishapungua hii ukiendelea kutegemea kuweka iongezeke nyingine haifiki kwa wakati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kabla haijaisha bora nifanye tukio jingine niendelee kuweka.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta nimeachia au nimefanya video, nimefanya audio, ngoja tu nifanye video. Ili mambo yako vizuri hapa katikati tena nitaenda.
Okay.
Lakini ni kitu ambacho niko nacho, yani najua nitakwenda.
Au sio?
Sitaki, lakini sasa hivi pia nimejifunza kitu.
Mm.
Yawezekana pia labda ni imani au kwa sababu ishatokea mara nyingi. Kuna vitu kama vitatu vinne nikiviongea, yani ukiwa unaongea vitu kwenye hivi Kuna kitu nataka kufanya hiki na hiki na hiki.
Una bounce.
Havikuwagi yani kudarega, havikuwagi hivyo vitu. Mimi sielewagi kabisa. Kwani sijui vipi.
Ah, kwa hiyo ni bora uwe umefanya kwanza afu ndio unaongea.
Yaani bora viishe. Na ndio maana unajua video yangu kama amegundua video yangu mimi watu wamekuwa na video yangu imewashangaza watu wengi sana kwa sababu nilivyoingia studio kurekodi, tuna zile ya studio nini, sikuweka picha hata moja.
Mm.
Yaani nilivyojua hii ngoma inatakiwa iende wapi.
Eh, eh,
Siweki picha hata moja kwenye mtandao. Wacha watu wanione tu nimelala.
eh.
Nitaenda hata kwenye sehemu nimemsindikiza mtu kwenye bata, naenda kumchukua mtu bahati mbaya tutapiga na nigari tunakula bata kwamba siko kwenye kazi.
Sasa eh,
Lakini kuposti sijui studio, sijui umesikiliza kitu kidogo, yani kuna watu wanaweza kutengeneza vitu wakakudiscourage, ukashindwa kuendelea.
kweli kweli kweli.
Kwa hiyo nikakaa kimya.
Mm,
Nyimbo imeisha, nimeichukua, nimekaa kimya karibia mwezi, naandaa maandalizi ya video.
mm,
Video nimeanza kufanya video, nimeingia location, nimeenda sijui saluni, huko mnazunguka huku na pictures kwenye simu hivi, lakini sipost picha hata moja.
mm.
Picha nilizokuwa na post ni za yule kaka tu, lakini nilikuwa najificha usoni isionekane kama nina makeup. Kwa sababu watu wakiona na makeup watajua ni Dayna tukio hili.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na ficha. Leo na kifua sijui kimetoka wapi.
Okay.
Kimetoka wapi? Kwa hiyo nikawa najaribu kuweka tu vitu vyangu viwe pembeni kwanza mpaka wakati ukifikia. Na ndio maana hata ilivyotoka vile siku niliyokuja kusema sasa watu wanajua naachia nyimbo ni siku niliyoachia cover.
Mm,
Kwa hiyo mtu anabaki nyimbo.
mm.
Na kwenye cover kama uliona sikuandika video imefanywa na nani, audio imefanywa na nani.
Yeah.
Yaani tu Dayna Nyange ndio huyo hapa. Kuna video inakuja na audio.
Staili nzuri hiyo nimeipenda.
Na ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu akiona, hasa ukiwa una uhakika umefanya kitu kizuri.
Mm, mm.
Unajua unaweza ukafanya hivyo, alafu ukafanya kitu cha kawaida watu wasielewe.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ukiwa umefanya kitu hivyo, kama una uhakika ni kitu kizuri, yani utamfanya mtu asituke kwa kafanya lini? Hii atakuwa amefanya wapi?
Mm,
Na ndio maana hata interview nyingi nilikuwa nafanya wananiambia, Dayna, video yako umefanya wapi? Ah, naambia mimi kama video yangu mimi imefanyika sehemu mbili, South Africa na Bongo.
mm.
Hasa kwa mtu anakishangaa imefanyika wapi? Kuja kufanya interview na video ilifanyika Tanzania ila ilieditiwa South Africa.
Eh, eh.
Kwa hiyo
Ah, na kweli ilikuwa hivyo. Umejitia sawa.
kueditia unaeditia kokote toka kwenye kochi. Sema tu ya kwetu video ilieditiwa South Africa.
Umetisha sana.
Hey, kuchanganya maeneo.
I see. I see. Sasa tupe kionjo basi kidogo, naupenda sana Ulijua.
Okay.
Furahishe kidogo.
Kama pendo lingekuwa jangwa na mingamia ningepita kimya, ila yanachoma moyo. Maumivu yangekuwa taa ningeshazima, hasira tabu ya moyo. Nasikia sikia maneno tu mitaani, na kila wakisema nahisi nasemwa mimi. Eti ukiona umependwa basi jua mjinga katendwa. Watu wanaichukia sana hii sehemu.
Hey, siongera sana. Mimi ni wimbo na ukubali sana, sio siri.
Nashukuru, asante sana.
Na umechangamka kinoma yani.
Asante sana, nashukuru.
Kila la heri Dayna.
Nashukuru sana, asante. Nashukuru pia kuwepo hapa, nashukuru na mashabiki, nashukuru na wote na wote na wote na wote na wote.
Haya.